Msichana wetu Pastor Bi Jennifer Mbatiany, karibu. Makofi kwake. Asante sana, karibu.
Asante, tumpigie pia mheshimiwa makofi. Makofi tena. Asante sana mheshimiwa wetu tunayempenda sana Mheshimiwa Ken Makelo Lusaka, waziri wa barabara ambaye ni mtoto wetu wa nyumbani, Mheshimiwa Boni na mawaziri wenzako, kijana wetu ambaye ndio anasimamia mabarabara kama chairman Bungoma County, MCAs ambao wako mahali hapa, wafanyikazi wa serikali ya county pamoja na national government na wananchi wote. Big up kaoje mune oje magei kongoi missing. Mheshimiwa, nataka nishukuru sana kwa kuja kwako siku ya leo. Nakumbuka tulipokuwa tunamalizia kampeni zetu tulikuwa tu hapa chini na uliahidi mambo mengi na watu wetu wakakupigia kura kwa fujo sana. Katika kaunti nzima ya Bungoma, Mount Elgon constituency ndio walikupigia kura nyingi sana, about 40,800 na kitu. Kwa hivyo watu hawa wanakupenda na walikupea kura wakiwa na matumaini sana, maana kwa ile serikali ilipita walikuwa wametengwa sana, na wakapiga kura kwa hasira wakijua Lusaka atakapoingia kwa kiti hata na sisi tutatabasamu. Aliahidi akasema hii barabara nitatengeneza na mambo mengine mengi ambayo aliahidi. Na nashukuru leo maana amekuja kuzindua rasmi hii barabara ya Kibuk kwenda mpaka Chepkitale. Kule Chepkitale kuna gold, yani kuna mafuta huko. Kitaka asali ni huko. Kitaka maziwa mzuri ni huko. Kile ambacho kimekuwa kikisumbua watu wetu ni barabara mbaya. Lakini hii njia ikifunguliwa, hata watalii wataanza kuja huku juu. Na wakikuja kutembea watatuachia pesa. Si namna hiyo? Kwa hivyo asante sana governor, sisi tumefurahi, tuna amani sana. Pale chini nilikuwa naomba waziri, kuna hiyo barabara kuanzia kwa mtoni hapo juu ya kwenda factory. Ni shortcut ambayo unatoka Kaberwa unaanguka pale mtoni, hata haifiki kilomita 1. Ninaomba pia unapotengeneza hii ipite tu hapo itengeneze ili watu wetu hao wakitembea kwa miguu. And then waziri wetu wa trade, kuna kwa barabara kuna wamama walianza kuuza vitu vyao. Mimi pale ninaita stage Teresa. Kuna mama ndiye alianza kuuza vitu vyake pale, na anauza mpaka saa 3 ya usiku na kuna giza. Naomba pia ukipeana mataa, pitishie hiyo mataa ingie mpaka kwa factory, ingie mpaka kuna kasoko hapo inaitwa Chebaibai, ikipanda juu hivi, ili nchi yetu iweze kuangaza. Maana tuliambia watu Lusaka akikuja ni nuru imeingia. Asante waziri, najua umesikia na watafanya vile tumesema. Serikali hii iko tayari kufanya kazi na tumeanza kufanya kazi. Tulisema mambo ya siasa hiyo tulimaliza. Saa hii hatusemi nani ni nani, watu wote ni wa Lusaka. Na tunataka tutembee pamoja ili mlima yetu iweze kwenda mbele. Magemaje kunende ni maunyoto. Tuko na viongozi, tu support viongozi ambao tumechagua tuweze kufanya kazi ili watu wetu waweze kufaidika. Na kwa sababu mkubwa yuko karibu, mimi sitataka kusema mambo mengi, maana tayari yeye ana taarifa ya mambo yote, na akisimama mtasikia atasema kila kitu, maana yeye ni mwerevu. Kabla akuje Kuna vile anafanya. So mimi sitaki niongee mengi, lakini mimi nataka tu niwaletee mgeni. Si mimi ni mtoto ya nyumbani, na ni vizuri tusikie kutoka kwa mgeni. Kwa hivyo leo amekuja na ametubebea. Mgeni hakujangi bure, kuna vitu amebeba na atatuambia wakati atasimama. Kwa hivyo arage kekure tondet kuchoklane mamimba Jesu chichira nengitiene.